Mida, wewe ni rafiki yangu sana, lakini tunapoelekea naona kama sio kuzuri kabisa. Najua unayoyafanya, na sio kwa kusikia tu, nimekushuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Una maana gani?
Unachokifanya sio sawa kabisa. Zunguka kote, fanya mambo yako yote, lakini sio hapa nyumbani kwangu. Hivi unajua kupata mlinzi mwaminifu ilivyo ni ngumu. Mida, nimehangaika sana kumpata yule mlinzi. Unajua uliongea kama utani siku ile, sikujua kama unamaanisha. Hivyo basi, kama unahitaji kufika hapa nyumbani kwangu, namba zangu unazo, tunaweza tukawasiliana tu kwenye simu. Naomba ukae mbali na mlinzi wangu, sihitaji kabisa hiyo tabia.
Makubwa. Angel, unamuonea wivu hadi mlinzi? Yule si mlinzi kama walinzi wengine. Alafu ukaribu wangu mimi na mlinzi, wewe unaingiliaje hapo? Au unamtaka?
Unasemaje? Mida, haya mambo ya kutakana unaongea wewe. Mimi yule pale ni mlinzi wangu, analinda mimi pamoja na nyumba yangu, hivyo sitaki kumpoteza.
Mbona unaniamsha asubuhi sana? Kuna shida gani?
Nilikuwa naomba hela ya matumizi. Samahani bosi, nataka nikupikie chakula gani?
Sijisikii hamu ya kula.
Sasa usipokula wewe nitampikia nani humu ndani? Unajua tuko wawili tu bosi wangu.
Sawa, chochote utachopika mimi nitakula.
Sawa bosi.
Ruta,
Naam madam.
nimekuita hapa nikujulishe jambo moja. Sasa hivi niko busy sana na nimeona siko sawa, hivyo Maureen nimempeleka boarding, kwa hiyo atakuwa anakaa huko huko shuleni. Humu ndani sasa hivi tumebaki watu wawili tu, ambaye ni mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana kuwa makini, sihitaji mtu yoyote yule aingie humu ndani.
Madam, cha kwanza ondoa shaka kabisa man. Na swala la usalama na ulinzi nadhani mwenyewe unajionea. Ila hapo da, Molini nilimzoea sana.
Haina shida, usijali kuhusu swala la Maureen, atakuwa anakuja likizo. Kwa kuhusu wewe kumzoea, hata mimi mwenyewe ni mtoto wangu, nimeshazoea kipita huku na huku, lakini ndio hivyo,
Nilimzoea Molini, mara karukia huku kaingia huku, mara niambie anko viatu vyako vinanuka man. Hapa nabaki mwenyewe kinyonge sana man. Ila usijali.
ni sawa, ila kuna likizo, Hivyo sioni kama ni tatizo sana. Imadi mimi mwenyewe nimeona kama kule ndo kuna mfaa zaidi, basi atakuwa anakuja likizo. Kwa hiyo tutakuwa naye tena likizo, ikifunguliwa shule anarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo cha muhimu ni hivyo. Yaani zingatia mtu yoyote asiingie humu ndani.
Hilo ondoa shaka man. Nimekuelewa sana.
Okay, unaweza kuendelea na majukumu yako.
Nashukuru madam.
Nimekaa kwa geti, kazi natunza riziki, lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga, nikatae au nikubali, moyo wangu.
Yaani udugu wangu una moyo. Umemfumania mume wako na mama yako na unawaacha tu kirahisi. Ah, labda mimi sio Diana. Ehe, udugu wangu. Kwani nikusaidie nini?
Rafiki yangu, nimekuja hapa. Wewe ndio mtu pekee uliyebaki unaweza kunisaidia hili jambo. Unajua nilimfuata mwana. Nilimwomba sana anisaidie, lakini anacheka cheka tu. Hachukuli kama hili jambo ni zito. Yaani simuhitaji tena. Nataka kae mbali na maisha yangu.
Nitaongea naye, hata kusumbua tena. Kumbe mshenzi kiasi hiki eh? Kumbe mchafu.
Utakuwa umenisaidia sana. Kwa sababu najionea aibu, nahisi kama dunia yote inaniangalia mimi peke yangu. Basi poa.
Sawa Angel, pole sana. Baba Maureen, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Sio kama nakuvunjia heshima, wewe utabaki kuwa shemeji yangu tu. Nachokuomba ukae mbali na Mama Maureen. Maana anavyozidi kuiona hiyo sura yako, anazidi kuumia. Naomba ukae mbali sana na rafiki yangu.
Mimi nadhani hata wewe ungekuwa ni mtu wa kunisaidia kwenye hili, kwa sababu karibu kila mtu hataki kuzungumza naye. Sasa kama wewe rafiki yake, shoga yake, huwezi kunisaidia, nani mwingine anaweza akanisaidia kuzungumza naye? Yaani linaniumiza hili swala jamani.
Hatuwezi kubadilisha hatima. Yaliyotokea yametokea. Mimi naona ungeendelea tu na mama mkwe wako. Kwani hakuridhishi? Si ndio maana ukaamua kumwacha rafiki yangu? Ukaamua kuchiti na mama mkwe.
Shemeji Diana, hata wewe mimi nijua hata wewe utakuja kunisaidia, utasaidia jambo hili likaisha. Ni nani atanielewa sasa? Eh? Usiponisaidia wewe atanielewa nani?
Okay. Mimi nilikuitia hilo tu. Unaweza ukaenda.
Okay. Kazi njema.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu.
TV yangu toka jana inanisumbua. Hivi unaweza kawa na utaalamu kidogo, labda ukanisaidia?
Madamu, sema kweli mpenzi wa Mungu man. Na mimi maisha unafiki siyawezage man. Mimi na hivi vitu vya umeme man. Kushoto sana man. Labda hapo cha kukusaidia man. Utafute fundi mwingine. Nikisema nijichanganye man, niguse mara boom mlipuko. Ninavyojua vyombo vya moto na mshahara wangu kama hilo TV. Ah man. Naweza kanikata mpaka nazeeka man. Unajua sisi walinzi man.
Okay, anyway. Sio shida sana. Nitampigia fundi wangu atakuja. Hebu vua kofia yako kwanza.
Hapo madamu uongo man. Kuvua kofia sisi kisoja hii man, hairuhusiwi man. Na ikionekana eti nimevua kofia pasipo mission maalum man, naweza nikapoteza kibarua changu. Hiyo ngumu man.
Sawa, sikatai. Ila mimi si madamu wako na mimi si ndo bosi wako. Nakuomba uvue.
Nisikilize madamu. Watoto wa mjini wanasema kwa heshima man, kwa sababu ya wewe ni bosi wangu. Naivua tu mara moja ila
Okay.
madamu,
Kwa ajili yako.
asante sana man. Asante sana man. Yaani sijategemea kwa hicho ulichonifanyia man. Nashukuru sana man.
Usijali. Ukiendelea kufanya kazi vizuri, nitakupa zaidi ya hivyo. Hicho kidogo tu.
Meja, unajua hii ni kama umeniongeza cheo man. Hii ni kubwa sana kwangu man. Na kuahidi man, hata nzi haipiti getini man. Nzi man. Ni madamu hilo ondoa shaka man. Hiyo sahau man. Kuhusu mimi kufeli kuharibu kazi. Madamu wewe ni mtu na nusu man.
Okay. Unaweza kuendelea na majukumu yako.
Ai man, naitengenezea makumbusho man. Madamu hapa.
Shemeji, pole sana kwa mkasa wa kutokea. Ndugu yangu Nilo ametoka hapa kunielezea sura yake na macho yake yanaonyesha kuwa ni mtu ambaye anahitaji msamaha kutoka kwako. Kwa hiyo kama shemeji yangu mimi nimekuita hapa nikimwombea msamaha kwa kuwa ndugu yangu ana shida sana. Sijui nini kimemkumba mpaka ameingia kwenye hilo pepo la kujikuta yupo na mama mkwe wake. Ndugu yangu amekuja hapa sana, amekonda, hana hamu ya kula kwa sababu yako, kwa sababu wewe unamwanzisha. Kila kukicha anakuta na kuwaza wewe, anakosa usingizi, anashindwa kufanya biashara zake kwa sababu yako wewe. Dhumuni na nia yote ya kukuita hapa ni kumwombea msamaha. Wewe ni binadamu na yule ni binadamu mwenzako. Kumbuka mmeanza mbali mahusiano yenu wewe na yeye, mna familia yenu. Vipi sasa leo ukianza kutaka kuachana naye, yeye atakuwa na maisha gani kama mpaka sasa hayupo sawa? Anajikuta anashindwa kula, anashindwa kufanya mambo yake kwa sababu yako. Naomba umsamehe shemeji yangu, mpe chance nyingine, atajirekebisha. Maana nimemzungumza naye, nimemkanya, Na amenikiri kwamba hatarudia tena. Naomba niwe dhamana yake shemeji yangu.
Ndio ulichonitia hapa? Unajua nakuheshimu sana. Na sikutegemea kama ungenitia habari za huyu mpumbavu. Shemeji, kwa wakati mwingine usije ukanitia jambo kama hili. Maana nisije nikakuweka kwenye kundi la watu unaowadharau.
Shem, Shem. Sharibu.
Shogangu, nilimwita akaja hapa, nikampa vidonge vyake. Maneno yote ulioniambia nimemfikishia. Alitetemeka, aliogopa hapa. Kwa hiyo shoga yangu, kuwa na amani kuanzia sasa.
Rafiki yangu, nashukuru sana. Kama kweli umeongea naye, sasa nimeanza kuwa na amani. Mungu akubariki rafiki yangu.
Alipoa kama kondoo anataka kuchinjwa kwa jinsi nilivyokuwa nampasha.
Basi sawa rafiki yangu. Mimi niseme tu asante. Kwa sababu yule amekuwa msumbufu sana kwenye maisha yangu.
Haya, nimeleta mzigo mpya za Maureen, za kwako, vitu vyako nimeleta.
Rafiki yangu, vitu naviona. Ila kiukweli sasa hivi ndio nimeanza kupata amani. Yaani hapa nilipo ndio naweza hata nikala. Unajua nina njaa sana. Nitakuja basi wakati mwingine kukuingisha rafiki yangu. Basi baadaye. Hivi kwa nini unadharau hivyo?
Madam, nimekosea wapi tena man? Na una maana gani kusema hivyo?
Mida amefuata nini hapa? Ruta, usinifanye mimi mtoto mdogo. Taarifa zote ninazo. Kama huyo binti amefika tena hapa.
Madam, yule binti mimi sina shobo naye kabisa man. Na kama unavyosema uliniona naye, yaani anishobokea mimi simjui na sitakagi kumjua kabisa.
Hivi ni askari wa aina gani nimekuajiri hapa kwangu? Mbona ni kama huna akili timamu? Unajielewa kweli kabisa wewe? Eh? Si bora ningeajiri hata mbwa.
Na hata hivi alivyokuja alikuwa anataka kuingia ndani, nilimzuia kabisa man. Na kama hata ulikuwa unaniona ungejua kabisa huyu mtu kweli hana mpango naye huyu mtu. Nimemzuia getini, hata king'ang'aniza sitaki mazoea naye man. Yule binti anashoboka na Wagner man, na sina mpango naye. Na nakuahidi madam, na Mungu ananiona, mimi sina mpango na mambo ya kijinga. Nishapitia mengi sana kwenye maisha yangu man, yameniumiza sana man. Kwa hiyo madam, naomba hili jambo usilichukulie kihisia kwa upande wangu, sina mpango naye, niamini.
Hivi kati ya mimi na huyo Mida, nani bosi wako?
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, Kaonja maisha ya baridi na njaa.